Ndugu zangu wanatandika, ni muda mwafaka wa kufanya biashara saa 24. Na sasa mkurugenzi, yafuatayo tunaendelea kuelekezana, kuendelea kufunga taa, lakini mbili, kuendelea kupunguza vikwazo kwa wafanyabiashara. Kuna vikwazo, kwa mfano watu wanahitaji leseni, si watu wanahitaji kitu gani? Lazima haya muendelee kuyafanyia kazi mara kwa mara. Lakini zaidi hapa Temeke kuna kero kubwa sana ya zile wrong parking. Mtu akipaki gari pale amewekewa mamnyororo, halafu kinatokea kikosi kazi, leta 600,000, leta 500,000, leta 400,000. Ni rushwa tupu, ni vigenge vya majambazi wezi, ambao mkurugenzi na mkuu wa wilaya endeleeni kushughulikia haya, kwa sababu tunalihitaji taifa la haki. Tunafahamu kwamba huwezi kumkamata mtu kuwa na wrong parking kama huna right parking. Sasa wewe unasema hapo umekosea, je, ni paki wapi sasa? Ni kweli hapa nimekosea, nionyeshe uliponiandalia parking. Sasa mkurugenzi, tumejikuta kwako kinaweza kikaja shilingi 20,000, lakini na uhakika karibu 80 zimekwenda kwenye mifuko ya kwao. Hiyo ndio Dar es Salaam, kila mahali matapeli. Mtu mwingine anaweza kujiita ni OCD na akakukamata akafika mpaka hapa akakwambia subiri nje nikaongee na OCD au nikaongee na RPC, amekuja hapa kutembelea OCD. Kumbe akiingia pale ndani anajifanya anaripoti kesi kesi, ni muongo. Akitoka nje anakwambia yule jamaa huku ndani amekataa kupokea ile 500,000 yako, nenda kaongeze kawe milioni 1. Enda kuta wapi? Anasema utanikuta kwenye bendera hapo. Wewe unakuja hapa na polisi amekaa hapa, hajui ninyi mnachoongea, mnapeana mpaka milioni 1 mpaka mnaachana, kumbe ni tapeli. Dar es Salaam iko hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, biashara saa 24 ni must. Wapo wanaweza kutukosoa, lakini kuanza ni kugumu. Tunaamini tukianza mambo yatakuwa mazuri. Leo kuna mabasi yanawaleta wenzetu kutoka Kongo, kutoka Zambia, kutoka Malawi, wanafika hapa usiku. Sasa maduka yakiwa yamefungwa, ndio ule asubuhi na mchana foleni inakuwa kubwa, kwa sababu usiku mzima tulilala. Kwa hiyo tuamke tufanye biashara saa 24. Dar es Salaam ina faida kubwa hiyo biashara masaa 24. Sehemu zingine ukienda hakuna hii faida, na ndio maana ninyi wote mmerundikana Tandika, hamjaenda sehemu nyingine, mmekuja hapa Tandika. Wengine wamerundikana Kariakoo. Kwa nini? Kila ukimtoa machinga Kariakoo karudi, ukimtoa nani karudi. Kwa nini? Ni kwa sababu pana mtaji wa watu. Sasa kama pana mtaji wa watu, ndio ukomae hapo sasa, ufanye biashara saa 24 ili baadaye uwe tajiri. Nilikuwa namuuliza diwani hapa, haya hizi nyumba za zamani zamani zinauzwaje hizi? Akaniambia brother, saa hizi zimefika mpaka bilioni, mpaka milioni 800. Nikamwambia Tandika milioni 800? Akaniambia ndio. Nikasema hiyo ndio ladha ya Dar es Salaam. Lakini ukienda maeneo mengine, nyumba nzima nyumba uliojenga ina vyumba 10 na ina ghorofa juu na ina hadi swimming pool juu, ukiuza sana umeuza milioni 25 maeneo mengine. Lakini hapa nyumba chakavu, bate chakavu, tiles chakavu, lakini utauza bilioni 1. Hiyo ndio wapi jamani? Hiyo ndio Dar es Salaam. Kwa hiyo tuchangamke, tufanye kazi saa 24.
Tandika imeshaondoka kuwa soko la kimkoa, sasa lina sura soko la kimataifa. Tanzania nzima hakuna soko la vitambaa zaidi ya Tandika. Watu wanatoka Burundi, wanatoka Zambia, wanakuja hapa. Hoja ya Mheshimiwa Diwani kuwa na soko kubwa la kisasa linaloendana na mahitaji ya sasa ni jambo la muhimu sana. Lakini Wanatandika lazima tuelewe uwezo wetu wa kuzaliana ni mkubwa kuliko uwezo wa ardhi yetu kuongezeka. Ardhi ni hiyo hiyo, hatua ile ile, haijaongezeka hata moja, ila sisi tumeongezeka. Kwa hiyo tunapoongelea suala la ardhi na kuweka soko na kuweka stendi, inahusu mabadiliko makubwa ya mipango miji na matumizi bora ya ardhi Ambaye sio jambo la kufumba na kufumbua, linahitaji michakato. Ningependa Wanatandika muelewe hilo, ni jambo liko kwenye sera ya serikali yetu, liko kwenye maelekezo tuliyopewa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ila sio jambo la kukimbia kwa spidi ya rocket. Tumekuwa na mpango wa muda mfupi. Ikitokea soko tutakapolianza masaa 24, tumependekeza baadhi ya mitaa italazimika kufungwa kwa muda ili itusaidie kama stendi ya muda wa mpito. Utakapofika muda itakapolazimika baadhi ya barabara tuzifunge kwa muda ili kutoa huduma kwa Tandika na maeneo mengine, tuwaombe wananchi mtuunge mkono. Tutakapolazimishana au kuelekezana baadhi ya mabasi yaishie hapa na baadhi ya mabasi yaende Buza na maeneo mengine, mwe mnajua kwamba lengo letu kubwa ni kujenga na kutoa huduma kwa jamii.